Bana, washabiki wa klabu ya Yanga, wananchi sambamba na wanachama kwa ujumla walitamani ufahamu hali halisi ipoje huku nchini Algeria ama nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu.
Algeria hapa ni hali ya hewa sio mbaya sana, na muda huu unanipigia huku ni asubuhi sana, kwa sababu kidogo tunatofautiana ni masaa mawili kwa nyumbani kwa Tanzania, tofauti kidogo. Kwa hiyo hali ya hewa sio mbaya sana. Jana kumekuwa kuna mvua kidogo imenyesha kwenye uwanja wa Julai 5, moja ya uwanja ambao una kumbukumbu kubwa hapa Algiers. Kwa hiyo kuna wakati nakuja mvua, wakati jua, so tunategemea leo jioni pia hali ya hewa ikitulia, basi mechi itachezwa vizuri. Kwa hiyo sio mbaya sana na siwezi kusema nzuri sana, kwa sababu hali ya hewa inabadilika badilika tofauti na tulivyotegemea, labda kutakuwa kuna jua sana, lakini mvua inanyesha, wakati mwingine jua linakuja kidogo.
Kumekuwa na mashaka makubwa ama naweza nikasema wasiwasi kwa wanachama wa klabu ya Yanga mara baada ya mvua ambazo zimenyesha usiku ya jana. Watu wengi wanahisi huenda tatizo likawa kubwa, mvua ikawa kubwa. Hebu elezea ukubwa kiasi gani wa mvua hiyo ama jinsi gani inaweza ikakwamisha mchezo wa fainali ya pili Yanga dhidi ya USM Alger.
Ni kweli hali ya hewa sisi wenyewe kwa siku ya jana ilitushtua kidogo, kwa sababu wakati tunafika hapa kwenye mji wa Algiers, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana, lakini jioni mvua ilipiga maeneo ya hapa Algiers, ilishtua, lakini tuna imani mechi itakuwepo, na tuna imani kabisa hali ya hewa inaweza isiwe mbaya sana kuweza kuathiri kama ilivyokuwa kule nyumbani Tanzania kwa Dar es Salaam kwenye mechi ya fainali ya hatua ya kwanza ambayo mvua kidogo ilileta shida sana. So tuna imani labda hali ya hewa itakuwa vizuri, na kwa bahati mbaya ni kitu ambacho hauwezi ukakizuia kama mvua itakuja kubwa au itakuwaje, ni ngumu kuzuia kwa sababu ni mipango ya Mungu. So sisi tuna imani fainali itachezwa vizuri.
Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana kwenye klabu ya Yanga, watu wa ndani kabisa. Jana tunafahamu Yanga aliweza kufanya mazoezi ya mwisho. Hebu tuambie hali halisi ipoje ama motisha ya wachezaji ipoje ama kuna majeruhi yoyote kwenye mazoezi ya mwisho siku ya jana?
Hapana, na kwanza tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imetupa support kubwa kutoka Dar es Salaam hadi kufika hapa. Tunafahamu kwamba tumefika na viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Dr. Pindi Chana alikuwepo hapa, na jana pia viongozi wote, balozi wa hapa Algiers wametia hamasa kubwa, na wachezaji wana hamasa kubwa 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 sana. Yaani ukiwatazama morali ya wachezaji wote unaona ni kiasi gani ambacho wanahitaji kuweka hiyo rekodi ya fainali. Kwa kimsingi kikosi chote kipo, na kama ambavyo unafahamu tumesafiri na wachezaji wote ambao tuliwaandikisha kwenye hii tournament za CAF. Kwa hiyo hata wale ambao hawatacheza, na ndio maana watu wako wanashangaa hadi akina Eric Johora tumesafiri nao wote, yani ambao hata wao hawapati nafasi tumesafiri nao kwa sababu ni nafasi yao ya kuvaa medali. So kama tutashinda itakuwa ni jambo heri sana kuweka rekodi, lakini kama pia tutafungwa basi tutavaa medali, lakini bado tutakuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo morali ya wachezaji ni kubwa, kikosi kipo salama kabisa. Benchi la ufundi chini ya Profesa Nabi anafanya kazi kubwa, na amekuwa akihimiza kwamba kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza, hatukupata ushindi kule nyumbani Tanzania. Tunafahamu kwamba tuna deni. Wao walipata advantage ya magoli mawili. Ili sisi tusonge mbele tunahitaji ushindi wa magoli mawili, lakini kama tutafunga goli moja, maanake wao watasonga mbele kwa advantage ya magoli mawili ya ugenini. So morali ni kubwa, na benchi la ufundi wote yani ambao wapo hatulali kabisa, yani ni muda wote tunawaza hilo. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza kwanza kutafuta ushindi, hatuna cha kupoteza kwa sababu hii ni fainali na ni mchezo wa dakika 90, lolote linaweza kutokea. So tuna imani kabisa lolote ambazo linaweza kutokea na tukapata ushindi na tukarudi na kombe huko nyumbani Tanzania.
Sawa, mmepoteza mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa nyumbani na baadhi ya sababu wengi wanatupia lawama Kiwango duni cha Stephane Aziz Ki sambamba na kutokuwepo kwa Daktari Khalid Aucho. Kwa jinsi unavyotazama kwa sasa kikosi cha Yanga, jinsi gani kinakwenda kukabiliana na changamoto hii ili mradi kuenda kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye uwanja wa ugenini?
Nadhani Watanzania wana perception ambayo sio sawa. Ukimtazama kama Khalid Aucho alikuwa na kadi mbili, tunafahamu kabisa na tunaelewa uwezo wake, lakini Stephane Aziz Ki amekuwa ni mchezaji muhimu kabisa kwenye kikosi cha Yanga na amefanya makubwa kwenye mechi za kimataifa, wote tunafahamu. Inawezekana si kila siku unayoamka itakuwa ni nzuri kazini kwako, siku nyingine inaweza ikawa iko mbaya. Hata siku nyingine pia kuna kipindi watu washaanza kumlaumu Mayele, nakumbuka msimu uliopita, nafikiri ilikuwa season ya kwanza, kwamba fungi ametoka. Inatokea siku nyingine kwenye mchezo unakuwa hauko fit, lakini pia kocha alielezea kwamba Stephane Aziz Ki hakuwa fiti sana ile siku, na ilitakiwa mwalimu amtumie kwa sababu kwa nafasi yake yeye ndo alitakiwa acheze, kwa hiyo kulikuwa hakuna namna. Kwa hiyo mimi na imani na viongozi zangu wote tuko hapa, tuna imani kabisa Stephane Aziz Ki na ni mchezaji bora, amekuwa muhimu sana na akafanya vizuri. Ilitokea tu Dar es Salaam kwa vizuri kidogo, lakini morali yake imekuwa kubwa, mwenyewe ameona, lakini hata mwalimu aliona. Kwa hiyo wanaelewa nini ambacho tunakihitaji. Kwa imani yangu kabisa tutafanya vizuri sana.
Sawa, mnakwenda kumaliza mchezo wenu wa mwisho masaa machache kuanzia sasa. Dua za Watanzania, za washabiki wa klabu ya Yanga na hata washabiki ambao washangilii Yanga lakini ni Watanzania kwa ujumla wanaombea, kauli yako ni ipi? Unawaahidi nini kabla mchezo kuchezwa masaa machache kuanzia sasa?
Kwanza niseme tunawaombea kwanza sisi wenyewe tuko hapa, lakini pia tunaiombea pia timu yetu, lakini pia Watanzania wote tunaomba tuombee. Na mechi itachezwa itakuwa ni saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, lakini hapa Algiers itakuwa ni saa 2 usiku. Tunatofautiana kama masaa mawili. Tunaenda kucheza kwenye uwanja ambao unaitwa Julai 5 Stadium, kwa maana ambao ni uwanja ambao ulianza kutumika Julai 5 mwaka 1962 wakati wa harakati za kutoa mkoloni. Kwa hiyo ni uwanja ambao una historia. Nafikiri kwa Dar es Salaam ni kama ulivyo uwanja wa Uhuru, yaani historia ya uwanja wa Uhuru ndio historia ya huu uwanja wa Julai 5, wao wanaita hivyo na wenyewe uwanja wanaita hivyo hivyo Julai 5. Kwa hiyo na tulisikia tiketi wao hapa ziliishia ndani ya siku mbili tu walipotangaza kwamba kuna mechi ya fainali. USM Alger au wenyewe wanaita Usma Alger ni klabu pendwa sana hapa. Wao wenyewe hawajawahi kuchukua ubingwa wa haya mashindano ya CAF. So wana hamu pia kuona. So mimi ni waombe wa Tanzania kwa pamoja tushirikiane, kwanza tuombee timu yetu iweze.